Yes, good morning, good morning, good morning. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes, asubuhi ya leo nimekuwa na mzigo wa kutaka kuzungumza tena na wewe juu ya maombi kwa swala la prayer. You see, watu wengi wamekufa kiroho, watu wengi wamekufa sana kiroho. They are not spiritual active. Wamekufa kiroho. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini watu wengi wamekufa kiroho ni kwa sababu they don't pray. Pale ambapo unakuwa sio muombaji, pale ambapo unakuwa sio muombaji huwa unakufa kiroho, kitu ambacho kinaweza kika activate hali yako ya kiroho isipoe, iwe moto ni pale ambapo utakuwa ni muombaji. Jijengee habit, jijengee tabia kutaka kuomba kila baada ya muda fulani. Yes, you can make it your habit kwamba kila baada ya masaa kadhaa, kila baada ya muda fulani ninakuwa ninaomba. Kwa mfano mtu kama Danieli, unaona Danieli alikuwa na kawaida ya kuomba mara tatu kwa siku. That's help you. Lazima ujiwekee habit ya kutaka kuomba mara kwa mara. Wakati mwingine you can start kwa kuweka alarm kwenye simu yako kila baada ya masaa 2 au kila baada ya masaa 5. Kwa mfano mimi kila saa 10 usiku alarm inalia, ninaamka ninaomba. Ikifika saa 7 mchana ninaomba, ikifika saa 9 ninaomba, ikifika saa 12 jioni ninaomba, ikifika saa 3 usiku ninaomba, ikifika saa 6 usiku ninaomba. Weka hiyo alarm, weka alarm ikuamshe. Wakati utakapoweka alarm ikuamshe kwa ajili ya maombi au ikukumbushe ni muda wa kuomba, itakusaidia sasa kujijengea kwamba nahitaji kuomba. Hata kama unafanya kazi, alamu ikalia tu ti, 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 unajua huu ni muda wangu wa kuomba. Una dedicate dakika 2 dakika 3 kuomba kwa ajili ya muda huu ambao umejijengea. Hii itakusaidia sana. Wakati mwingine matatizo ambayo tunayo yanaweza yakaondoka kwa njia ya maombi tu. Matatizo tulionayo yanaweza yakaondoka kwa njia ya maombi tu. Wakati mwingine vitu tunavyovitaka tunaweza tukavipata kwa njia ya maombi tu. Kwa hiyo make it your habit to pray. Hakikisha unaomba, hakikisha unajitengea muda kuomba kila wakati. Lakini kuna jambo la muhimu sana ambalo unapaswa kulielewa kuhusiana na maombi, na sitamani mtu yoyote akose kulielewa hili. Weka kwenye ratiba yako kwamba ni lazima uombe kila siku kabla hujaamka na kila siku kabla hujalala. Weka hiyo iwe ni tabia yako, iwe ni kawaida yako, kabla hujaamka, hujatoka kitandani, hujaanza shughuli zako, kabla hujalala, umemaliza siku yako, unataka kulala, kabla hujalala hakikisha unaomba. Kabla hujaamka hakikisha unaomba. Kwa nini ufanye hivi? Maandiko yanasema tuna vita kwa namna ya kiroho. Kuna vitu vingi vya kiroho vinaendelea. We are wrestling, we are wrestling against no, hatupigani na mwili, hatuna vita ya kimwili, tuna vita ya kiroho. Tunapigana na principality, tunapigana na maroho, tunapigana na nguvu za giza, kuna wachawi, kuna nini, yani kuna vitu vingi vya kiroho ambavyo vinaendelea daily, na maandiko yanasema yatosha siku kwa ubaya wake. Kila siku kuna ubaya unaoendelea. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaamka, kabla hujaanza shughuli zako zozote zile, unapiga magoti, unamwomba Mungu, unashuka kitandani, unapiga magoti, unamwomba Mungu. Hii itakusaidia sana. Wakati unapoomba, sikiliza, kila mara unapoomba, unavalishwa vazi la kiroho ambalo ni kwa ajili ya protections. Imagine umeamka asubuhi ukapiga magoti yako ukaomba. The moment unapopiga tu magoti asubuhi na kuomba, spiritually unakuwa unavalishwa vazi la kiroho kwa ajili ya protections. Usiku pia ukiomba kuna mambo mengi yanaendelea, yani kwa nguvu za giza zinafanya kazi usiku. Kumbuka maandiko yanatuambia watu walipolala, watu wanapolala nguvu za giza zinapata nafasi ya kufanya kazi. The moment unapoomba usiku kabla ya kulala unavalishwa vazi la kiroho kwa ajili ya protections. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaamka unaomba, kabla hujalala unaomba, unaomba kwa ajili ya wapendwa wako. Asubuhi ombea watoto wako, ombea mume wako, ombea ndoa yako, ombea wale watu unaowapenda. Wakati mwingine ajali zinatokea, zinapata watu ni kwa sababu hawana hiyo protections. Kuna vitu vinaendelea. Kumbuka nimekwambia the moment unapopiga magoti na kuomba asubuhi, unavalishwa hilo vazi la kiroho la protection, vazi la kiroho la ulinzi. Kwa hiyo hakikisha unaomba, yani iwe ni habiti yako, hata kama utashindwa.
Kuomba hizo mara nyingine nilizosema weka alarm, lakini kila siku asubuhi hakikisha unaomba. Mungu akubariki sana, ninakuombea mahali popote pale ulipo, ukawe na afya tele, ukabarikiwe, kibali cha Bwana kikaambatane na wewe. Shalom, shalom, shalom. Kumbuka pia kama uko Mwanza, Jumapili hii tarehe 19 mwezi wa 11 tunakutana pale Monarch Hotel kuanzia saa 6 kamili mchana. Lakini pia kama uko Dar es Salaam tunakutana tarehe 26 mwezi wa 11 2023 pale Mbezi Beach, Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Hakikisha ukosi hizi semina mbili tulizopewa ni kama semina za funga mwaka kwetu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.